Na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya sehemu za nchi zinaendelea kupokea misaada, kampuni ya Optiven ikichangia shilingi milioni 1 kwa shirika la Msalaba Mwekundu ili kusaidia wahasiriwa wa mafuriko. Msaada huo unalenga kusaidia kupunguza changamoto zilizosababishwa na mafuriko. George Wachiuri, mwenyekiti na mthamini, alikabidhi Kenya shirika hili la Msalaba Mwekundu ni radhi hundi ya shilingi milioni 1, mchango unaolenga kupiga jeki juhudi za kuwafaa walioathirika na mafuriko.
Even as the rain has temporarily decreased in Nairobi, which is a relief, we still have areas where the impacts are growing. In Western Kenya, with the flowback of Lake Victoria, the numbers getting displaced continues to increase. In Tana River, because of the effects of the water going downstream, the numbers are also increasing and the needs are quite dire.
And for us at Optiven, we were able to see what happens in Mai Mahiu and other areas. And as Optiven Foundation, we made a decision to put our resources to Red Cross, because as we are aware that Red Cross has got infrastructure. And we are here to give our support and also request other corporates that we are able to give a hand. And the best way is to use the existing structures, because this organization has been there for years and they know who are the most deserving.